Bana salama kwema?
Kwema, tunatazamia nusu fainali ya kwanza Simba dhidi ya Stellenbosch, utakuwa mchezo wa aina gani?
Bana, ni mchezo mzuri leo, ni final touch, na kwa upande wa makocha nafikiri hakuna kingine cha ziada ambacho watakiongeza zaidi ya hamasa kwa wachezaji na kuwatia ile morali zaidi, kwa sababu leo walikuwa wakifanya mazoezi ya mwisho. Nimeona Simba mazoezi yao tangu juzi, jana pia leo nimeona mazoezi ya mwisho wa Simba. Kusema ukweli, nimeona namna ambavyo wachezaji body language zao zinasadifu kwamba kesho kuna kitu wanataka kufanya, kwa sababu naamini morali ya wao kuingia hatua nusu fainali imeongezea kitu zaidi. Kwa hiyo naamini kwa upande wa wachezaji wao pia wamemaliza kila kitu, na leo tumeangalia na tumesikiliza pia mazungumzo ya makocha pande zote mbili kwenye press conference kabla ya mechi. Nimemsikia Fadlu Davids ameongea mengi, hajawa underrate Stellenbosch, na nishawahi kusema kwangu moja ya makocha bora kuwahi kutokea hapa ya Tanzania ni Fadlu Davids, kocha ambaye huwa hajawahi kushushia heshima timu pinzani, zaidi ni kuwapa heshima kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu anasema ni timu ndogo changa ya kisasa ambayo imeleta mapinduzi, kwa sababu imemfunga Mamelodi, ishamfunga Orlando, ishamfunga Zamalek. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ingawa anasema Simba ni klabu kubwa ambayo imejitanabaisha katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wanaamini, wanatamani zaidi waimalize hii mechi katika uwanja huu wa New Amaan Complex, kuimaliza mechi kwa maana washinde si chini ya magoli 3, kwa maana washinde magoli mengi zaidi. Anasema ili wao waweze kuingia katika hatua ya fainali wanapaswa kushinda magoli, lakini kama ikishindikana kufunga magoli basi watoke suluhu ya bila kufungana, kwa maana wasiruhusu wavu wao kutikiswa, au kwenye sare ya 1-1 ambayo itawafanya Simba akatafute magoli mawili kule, 2-0 kule katika ardhi ile ya kwa Mandela, kwa maana kwa Madiba, ambapo mechi inaenda kupigwa kule Durban. So anaelezea vizuri kwamba mechi wameiandaa vizuri, wachezaji wana morali na hana majeraha ukiachana na Chef Fondoh Malone. Sasa nikija kitaalamu zaidi naona Simba wataenda kutumia wachezaji wao wale wale ambao wamekuwa wakiwatumia kwenye michuano ya kimataifa kuanzia hatua ya group stage hadi kufikia hatua hii. Zaidi naona changes itakayokuwepo kwangu ni katika eneo la forward line yao, kwa maana mmoja tu ndo atabaki, kwa maana Steven Desse Mukwala ambaye amekuwa hapati bahati ya kuanza, na nafikiri ameshamsurprise kocha Fadlu Davids, ameshaingia kwenye mifumo yake tayari, na naamini Steven Desse Mukwala kesho anapata nafasi ya kuanza kuliko Leonel Christian Ateba. Kwa nini anaanza Mukwala na sio Ateba? Ni kwa sababu Mukwala anakuofa magoli, lakini pia anakuofa pale pindi ambapo timu inakuwa imepoteza mpira, tofauti na Leonel Ateba ambaye yeye anakuofa labda aidha kukaa tu na mabeki wa timu pinzani, kuifanya timu iwe busy kumlinda isitembee. Lakini ukiwa na mchezaji kama Steven Mukwala, yeye ataenda kuhakikisha timu ikiwa haina mpira, wazungu wanasema playing with the ball, playing without ball, atakupa kila kitu 100%. So to me naamini maeneo yote atatumia zaidi wachezaji wake wale wale, lakini mfumo wake pendwa ni ile 4-2-3-1. Akiona wale jamaa wanajilinda zaidi atatumia 4-3-3 ili amwagike zaidi. Kwa hiyo kwangu naona Simba na nafasi ya kuibuka na ushindi kwa sababu ardhi hii ya Zanzibar Simba anaifahamu. Kwanza uwanja ni nyasi asilia, tofauti kabisa na miaka iliyopita ilikuwa ni artificial grass. So naamini mapema sana Simba kipindi cha kwanza wana uwezo wa kuweza kupush, sababu Fadlu Davids ni muumini wa kupush katika dakika zake 15 za kwanza. Mara nyingi anataka pale awe amepata magoli mawili au matatu, na inawezekana kama alifanya hivyo dhidi ya Al Masry, why not? Uwanja huu hauna maji na inshallah pengine mvua itanyesha, anaweza akafanya hivyo. Kipindi cha kwanza akapata mbili, cha pili akaongeza moja, akiwa na mtaji wa goli 3, hata 2 bila akiwa nao.
Yule pale anaitwa nani?
Oya, Simba anaenda finali.
Yule pale anaitwa nani?
Oya, Simba anaenda fainali. Bwana, tayari Pasco umefungua mjadala huru kuhusiana na mchezo wa kesho wa duru la kwanza nusu fainali ambayo itapigwa hapa uwanja wa
Faida iliyopo hawa jamaa ugenini, ukiachana na kumfunga Zamalek bao 1-0, hajapata ushindi ugenini, amepigwa na RS Berkane goli 5, anaenda kufungwa na Stade Malien kule Mali goli 2-0. Kwa hiyo aliokota goli 7 kwenye mechi tu mbili. Kwa hiyo ni timu kocha baadaye anakuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, kwa hiyo anawafahamu fika, lakini pia hata kocha mkuu ni rafiki yake, wanafahamiana. Kwa hiyo hii ndio itakayowasaidia zaidi Simba, lakini hasa ni katika eneo la counter attack, kwa maana Simba hata kama atashambulia lazima namba ya wachezaji wake iwe muhimu kubaki nyuma, namba yake, kwa maana asipande Chamou Karaboue, asipande Abdulrazak Hamza, asipande Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Ule utatu wa Simba unatosha sana kuwapiga ile wanasema nipe nikupe, sako la nyani. Ule utatu Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala. Huo utatu hadi wachezaji kufikia wanne, kwa maana Mukwala, Mpanzu, Kibu, Ahoua pamoja na Mukwala wana uwezo wa kuwa press, lakini Ngoma na Kagoma wana uwezo wa kupanda hadi center robo tatu ya uwanja, lakini mwisho wa siku wanapaswa kuwa makini, very aggressive.
Wanapokuwa wanapoteza mipira wawe tayari zaidi, wawe na utayari wa kwenda kuokoa hiyo mipira, kwa sababu wale jamaa wako vizuri sana kwenye set pieces, pia wako vizuri sana kwenye counter attack, wana wachezaji wenye kasi sana. Kwa hiyo wakati wanaenda kushambulia, wakati wanafanya high pressing, wanapaswa kulinda vizuri, kwa maana kuacha idadi ya wachezaji wanaotosha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanasecure hizo counter attack ambazo wamekuwa wakifanya.
Na langu lingine kwamba Simba hajacheza mchezo wa ligi kuu kwa muda. Mchezo wake wa mwisho ni hatua ya robo fainali ya kombe la CRDB Federation. Kitaalam, huoni Simba inaweza kukosa mechi za karibu karibu zinaweza zikaathiri chochote, au kwako una mtazamo gani kwa Simba kuto kucheza mchezo wa ushindani kuelekea mechi zake hizi za mashindano ya kimataifa?
Yani it's a good factor kwa sababu Simba tangu amecheza na Mbeya City, of course hajacheza almost karibia wiki nzima, anamsubiria Stellenbosch karibia wiki na nusu, inakaribia wiki mbili, lakini wale jamaa wamecheza mchezo wao dhidi ya Amazulu na wakashinda. Kwa hiyo kuna athari ipo, na hii ni hasa pale kugain momentum katika zile dakika 15 za kwanza, sababu wanasema momentum ni ile gari kuchanganya. Gari kuchanganya ikikuchukua muda, gari linakuja kuchanganya lese labda dakika ya 45 kipindi cha pili, na wakati huo hujapata chochote, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu pia mpinzani atakuwa ameretain energy yake, mpinzani atakuwa amewasoma tayari, inaweza ikawa ngumu. Lakini naamini kwa Simba kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo mara kadhaa. Hata mechi yao dhidi ya wale Al Masry, unakumbuka hawajacheza mchezo wowote, walienda kule walifungwa goli 2. Uliona uchovu wa wachezaji wengi wa Simba walikuwa wamechoka, lakini kipindi cha pili walirudi tayari wakiwa wamegain momentum. Sasa mimi natamani kuona Simba hii ambao hawajacheza mchezo wowote mara baada ya CRDB dhidi ya Mbeya City, kesho hawapaswi kusubiria kipindi cha pili kugain momentum. Kwenye mazoezi yao hayo walioyafanya, kwenye warm up ambao wataifanya, wanapaswa kuhakikisha wametota, wameshiba kweli kweli, kuhakikisha kipindi cha kwanza wanakuwa na hifadhi ile nishati ya kutosha, lakini pia lazima wa gain momentum kuanzia dakika 15 zile, kwa maana ya kwanza ni 15 za kwanza, ili kuhakikisha unamfungua yule jamaa, kwa sababu jamaa akikaa chini ni ngumu sana kumfungua, lakini ukifanikiwa kumfungua dakika 15 za kwanza, ukampiga la kwanza, anafunguka. Akishafunguka tu ndo unaenda naye sako kwa bako, ukimpiga mbili maisha yanaendelea. Lakini huu utaratibu wa Simba tu mimi sijaupenda, kusema kwamba eti wakiwa wacheza michuano ya kimataifa wasicheze mchezo wote wa ligi, wasicheze mchezo wote wa michuano yoyote, kwa maana CRDB Federation ina cost zake, ingawa kwa sasa faida Simba walionayo ni aina ya wachezaji walionao, kwa age yao, wachezaji ambao wao wenyewe wanahitaji mechi, wachezaji ambao wanahitaji kutengeneza majina yao, kwa maana data, wakiwa na takwimu bora, unajua kwenye transfer market. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana uwezo kubadilika kutokana na mazingira, tofauti na zamani wachezaji wasipocheza mara kwa mara, mfano mtu Chama, sijui Saido, sijui kina funga funga Fred Kubla, ni wachezaji ambao miili yao huwa hainyumbuliki, kwa maana wanakosa ile flexibility mapema. Lakini hawa watoto wakikaa dakika zao 7 za mwanzo tu tayari miili imesha gain moto momentum, na wanaweza kufanikiwa kupata lolote.
Elie Mpanzu, unaona atakuwa na usiku mwingine wa maajabu katika uwanja huu wa kisasa kabisa wa Amani hapa Zanzibar.
One of the best player na ndio mchezaji ambaye anazungumzwa sasa hivi. Stellenbosch wao wanasema ndio mchezaji threat kwao. Ndio mchezaji threat kwao. Kwa nini? Kwa sababu ameprove hilo ndani ya muda mfupi dhidi ya kikosi cha timu ya Constantine, dhidi ya wale jamaa kuitwa Al Masry. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana balaa na uwanja unamruhusu kutembea. Bila shaka mvua haitanyesha, kwa hiyo atakuwa anatembea. Ile ni jeshi ya kivita. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist. Na kesho naona magoli yake mawili. Yaani kama akiwa na utulivu, Elie Mpanzu unajua ana faida nyingi. Kwanza ana faida ya kupiga pasi za mwisho. Pili ana faida ye mwenyewe kuingia kwenye 18, kuondoka na umati wa watu. Tatu ana uwezo wa kupiga mbali. Kwa hiyo naona goalkeeper wa timu ya Stellenbosch ni mrefu. Unafahamu yule jamaa Stevens, yule jamaa leo alikuwa kwenye press conference, madevu ukiona jamaa liko kama kocha, ukimwangalia kwanza ni goalkeeper au kocha. Lakini urefu wake ule ule mwamba ni mzuri sana kuokoa mikwaju ile ya one versus one situation, ile mnakutana naye uso kwa uso, ana uwezo wa kupunch. Lakini ukimpigia za chini hapa kati ya kidevu ni mzito, unapasua tu pale, unaondoka nao. Kwa hiyo mimi naamini mtu kama Mpanzu, Kibu Dennis, Mukwala, hata huyo Jean Charles Ahoua ana kazi ya kuifanya. Mimi naona mbona Simba kesho anaweza kumpiga yule jamaa si chini ya goli 3.
Goli?
Si chini ya goli 3. Ampige yule jamaa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa na ukichukua uwanja wa Amaan Complex, kuna uwanja wa Amani hapa kuna kitu kiko tofauti. Kutoka kwenye uwanja ambao Simba ameuzoea kuutawala kwenye mashindano ya Afrika kwa vilabu, pia una nyasi za asili, umeelewa? Unaiona nafasi ipi kwa uwanja huu wa Amani kwa maana ya infrastructure, lakini pia jiografia yake, lakini pia namna nyasi zake ambazo zilivyo? Simba ana nafasi ya kufanya kile kile, ama unafikiri watachukua muda kuuzoea uwanja huu?
Simba uwanja wanaofahamu of course, kwa sababu alishacheza michuano kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, msimu uliopita alichukua kombe la Muungano.
Faida iliyopo tu ni kwamba Simba anacheza kwenye uwanja huu ambao ni nyasi asilia, nyasi ambazo wamezoea kuzitumia. Kwa hiyo naamini hawatakuwa na wakati mgumu wa kuzoea ule uwanja. Zaidi tu ni kwamba capacity ya mashabiki ndicho ambacho wanakuwa na misi. Simba amezoea kuona ile vacuum atmosphere ya mashabiki wakiwa wengi, mashabiki 60,000 wakiwa wako juu pale, wachezaji wanapata mzuka, wanapata uwazimu, wanakuwa machizi lakini hapa mashabiki 15,000 tu, jukwaa la Urusi lile pale, lingine lile pale. Kwa hiyo ukiangalia hicho labda ndio kinaweza kikawafanya wakapoteza vibe, lakini mashabiki hao 15,000 wakiwepo na wakahanikiza kwa wachezaji wa Simba, naamini ushindi utapatikana. Kama nakumbuka kocha alisema kwamba bana yeye atakachokimisi ni 60,000 ya mashabiki, capacity ile ambayo amezoea kuiona, lakini all in all anaamini kwamba wachezaji watampa kile ambacho anakihitaji katika hiyo mechi.
Milioni 20 ya mama.
Swala zuri tu. Milioni mama anaendelea kupanda dau. Ukisema kweli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa maua. Unajua kuna wakati unaweza kuna watu ambao labda wanaweza wakasema kuna sehemu labda angepeleka hizi pesa zikasaidia, lakini mpira wa nchi unahitaji support. Unajua mama anaposema tu milioni 20, wachezaji kwanza hawaangalii tu milioni 20, wanaangalia kauli ya mama, upendo wa mama. Kama hujapata malezi ya mama huwezi kunielewa ninachokizungumza. Mama ni mtu mwenye upendo. Mama ni pepo ya pili ukiacha Mungu, sio? Kwa hiyo mama anaposema nawapa milioni 20, wanangu nendeni mkapambane, na maana amewaombea dua. Hicho cha kwanza. Kwanza kawaombea dua, naombeni mkashinde. Kwa sababu milioni 20 inaenda kudetermine ushindi. Bila ushindi wa milioni 20 haitoki. Kwa hiyo mama anaamini anakupa milioni 20 na dua pia. Kwa hiyo kama Simba akishinda goli 3, kuna milioni 60 pale, wachezaji wanakula pale. Lakini wakati huo mzee Azim Dewji ametoa, mzee Azim kaweka kutoka milioni 5 hadi milioni 10 goli moja. Goli moja milioni 10 la mzee Azim. Kwa hiyo mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampongeza sababu tangu ameintroduce hizi pesa goli la mama, Simba na Yanga wamekuwa wakishinda. Yanga uliona kuna kipindi Ally Kamwe akasema sisi Yanga Afrika tunataka kupitia goli la mama tuwalipe mishahara wafanyakazi wetu wote. Kuna wafanyakazi walikuwa walipwe kwa wakati. Kwa hiyo ikabidi sasa waombe wachezaji washinde ili nao pia wapate hela walipwe. Unakumbuka Vitalo akaingia Mkenge wakapigwa wale Vitalo walikula milioni 50 Yanga Afrika ya mama. Jumla mpaka michuano malizika milioni 80. Hatari. Kwa hiyo kama Simba mfano akimpiga jamaa 4 ni milioni, yani goli 4 tu milioni 80 za mama. Goli 5 milioni 100 za mama. Na hizi goli zinaenda kutia chachu. Mpanzu anajua nitapata hela, Kibu anajua nitapata hela, Ahoua anajua nitapata pesa, Mukwala anajua nitapata pesa. Kwa hiyo wakishinda ile ni ya wote wanagawana. So na uzuri Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, amekuwa akija na begi la kutosha, mpunga wa kutosha. Anakujaga na zaidi ya milioni 100 alafu watu wataka kuzichukua. Sasa awamu hii mama anawaambia nampa mzigo wa kutosha, ni nyinyi wenyewe tu kuzichukua. Kwa sababu Simba akishinda 4, hata akipata hiyo milioni 80 bado inakuwa imewatia motisha kwenda hatua finali. Sababu mguu mmoja kwenda Durban pale final inakuwepo, kwa sababu yule jamaa hawezi kumfunga Simba goli 5 eti kule, alafu eti asiruhusu. Simba kama Arsenal tu anakuja kwako, anakupiga Santiago Bernabeu, anaondoka na ushindi wake.
Asante kwa maudhi.
Bana.
Asante kwa nini?
Asante kwa maudhi.
Yaani kama Arsenal tena. Yaani skero hizi.